Watoto wamelaanika, hawachagui.
Wewe bebe. Bonge.
Kushakucha sasa hivi.
Kuja hapa ndo utajua kama mimi kweli akili mbili au akili kumi. Hebu njoo hapa. Mbona mmenifanya kinyume na maumbile ya wadogo zangu? Yaani mmeingia mpaka kwenye akaunti yangu benki. Mmejuaje kama mimi ndani na akaunti yangu benki? Mmejuaje kama mimi na CRDB au na DCB benki? Kwa nini mmenifanyia vitu kama hivi? Kwa nini aloniibia yangu ndani?
Da, kaka umeibiwa. Ongea vizuri, huyu Yuda Mpelembe ndo ana tabia za wizi huyo.
We koma, koma, mpumbavu wewe.
Wewe vipi?
Sio vipi? Mbona kama una wasiwasi?
Yaani nashangaa sasa hivi uko kwako. Baba akikukuta kwa kikuona. Ndio mimi kamwona.
Kwani mzee wako hajui kama mimi nani?
Niambie vipi?
Kuna vipi?
Sawa.
Pia yule mshamba nimeonana naye. Kabisa. Kwenye 18 zangu nimembambanya, nishaongea naye mimi nimemaliza kisera. Umenielewa? Habari. Pamoja na tambo lako.
Niambie. Hiyo ndio habari ya maana nayo. Kama unataka tambo langu.
Tambo nilipata mimi. Uliza basi mapepe.
Hivi kaka, ukiniangalia mimi juu mpaka chini naweza nikakuibia wewe hela?
We, shika adabu na adabu ikushike. Tena ukome ukomae, ujue unaongea na akili mbili sio akili moja. Sikiliza niwaambieni kitu. Kwa nini mmenifanya kitu kibaya? Mmechukua ile hela, mimi sio hela yangu. Ile hela ni hela ya watu. Cha kushangaza wadogo zangu, mmenifanya kinyume na maumbile. Kwa nini? Eh? Na wauliza tena, kwa nini mnifanye kinyume na maumbile? Wakati kaka yenu ile pesa mimi sio pesa yangu. Ile pesa nimepewa na mtu niweke. Eh? Kwa hiyo mnataka mimi niende nikatoe, si ndio? Wakati nikienda chooni tu nabaki nalia. Kwa hiyo mnataka niende nikatoe hii ya kunyea kweli wadogo zangu? Kweli mnachonifanyia kiko sahihi? Naongea na nyinyi, mnachonifanyia kiko sahihi? Mnataka nikafanye kinyume na maumbile, si ndio?
Mbona una haraka sana?
Hata wewe kama ndugu yangu baba mwenyewe.
Nitanitambo hiyo. Mimi
Hilo tambo.
nilivyo mwenyewe
Ndio lenyewe kabisa.
au sio?
Jamani asante. Wewe mwamba.
Tamba mitaa yako, mitaa yako sitamba mshamba. Mimi tatizo.
Nikafanye kinyume na maumbile ya wadogo zangu? Eh? Sasa mimi naondoka. Nitakaporudi naombeni mnieleze ukweli. Ni nani alochukua pesa kwenye akaunti yangu benki mondani? Nimemaliza, sina la kusema. Msitaki kaka yenu nikatoe. Msitaki masuala ya kutoa mimi sihitaji. Umenielewa? Naondoka. Ila mdogo wangu naombeni mrudishe hiyo jiso yangu. Nisije nikaenda kutolewa pa kunyea mimi. Nitafanyaje nikitolewa pa kunyea? Akili mbili katolewa pa kunyea. Sitaki. Ndo naenda. Usiniangalie macho, usibutubutue macho kama vile umebanwa na mlango. Ubonge kama tembo.
Na Chibonge una hatari. Uje mimi kwa hivi sio vitu vyangu. Haki ya Mungu. Na ndo leo ndo siku ya kwanza. Nakutana. Sema jua nini? Wewe. Ah. Okay.
Mi ni kawaida yangu kufanya uenjoy.
Ah, kweli.
Eh.
Ah, mimi tu au na wengine.
Ehe, alafu sasa nikwambie. Yaani utapata vingi kama utaendelea kuwa na mimi.
Minyama. Unasema kweli?
Eh.
Mimi tu au na wengine? Sasa sikia, unajua. Hapa yenyewe unajua nini? Mimi nimezunguka kote, sijua nimeenda kote yani. Nimetembea na wanawake kibao. Lakini sio kama ni namna sio kama nakuchiti mimi nakusifia. Nimetembea na wanawake wengi. Sema hii gari nilopewa leo. Ni double difu. Double difu. Yaani wewe una hatari.
Usijali, maana mimi ni kawaida yangu kufanya uenjoy.
Vipi hapo? Tunapasha cha mwisho vipi?
Sawa.
Eh? Kama usicheke. Nipashe.
Pasha.
Nataka nichape la mwisho kama upepo. Eh? Sasa pasha la mwisho.
Na nani hao?
Kwenye medula blangata yangu uliniambia mimi sina hela nisikupate. Sasa mimi hela sijapata, sijui una shida gani? Niambie ulichonisimamisha haraka sana niondoke niwahi nyumbani.
Nikwambie, achana nayo, yashapita. Mimi kuna jambo moja ambalo nimekuja kukueleza. Kwa hiyo ninachoomba, naomba unisikilize.
Haya, nakusikiliza.
Unajua mimi nimekubaliana na yale ulioniambia siku ile pale.
Nisikilize nikwambie kitu mwanadada. Mimi kwenye mapenzi nishaamua basi, nishaamua kuanzia leo mwanamke wangu, mke wangu atakuwa shuka. Nikijisikia baridi najifunika. Kwenye mapenzi mimi tena basi, no difference. Siko kwenye mapenzi tena.
Vipi?
Poa.
Unaelekea wapi?
Tunaelekea hapo barabarani.
Oh. Wewe vipi? Unanikumbuka? Vipi sasa yale mazingira yetu? Mbona kama naona kufa kufa vitatu? Leo siku ya ngapi? Ah. Oh, sikiliza mshamba. Sio hatubembelezagi sana, si umeelewa? Umeelewa ninachokiongea? Si bashoga unaga matanga. Wala hatuliagi masensea. Shoga akifa tunazika kama tumemtupa. Baadaye.
Nifanyie hivyo. Mwanzo nishakupenda.
Sikiliza. Mbona unaleta tabia mbaya barabarani? Unaleta mchezo mbaya. Haya mambo gani unanifanyia? Yaani kuanzia chini mpaka juu mimi naumwa. Yaani naumwa degedege la ukubwani. Hapana. Usinifanyie hivyo. Basi sikiliza mtoto mzuri. Mimi nimekubali kuwa na wewe. Na kulavu. I love you. I need you my lotion, my carpet. Je, wewe? I love you kwanza.
I love you too.
Je, wewe utakubali kunilavu kama mimi ninavyokulavu?
Ndiyo, niko tayari.
Sawa. Utanilavu kama mimi ninavyokulavu?
Ndiyo.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Mtoto una jicho zuri. Mtoto una mdomo mzuri. Mtoto una kipini chini na juu. Yaani kiukweli nakupenda. Je, unaelekea wapi?
Unakwenda na mimi ndo naenda.
Basi sawa. Mimi nakupenda ujue. Sitaki kuumizwa. Je, utaniruhusu nikushike kwa sababu kuanzia sasa nishakuwa na penzi mimi na wewe?
Sawa, nishike tu.
Mayani. Wenye wivu watajinyo.
Vipi shoga yangu, unamjua yule?
Wewe acha shoga yangu. Huyu ni bwana wa rafiki yangu. Alinitongoza nikamkataa. Kwa hiyo kila akiniona ananitishia amani. Amesema hivi nisipomkubalia ataniua. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi.
Shoga yangu, hilo jambo sio la yaani sio la kujisikilizia. Mkubalie tu, au ndio kutolewa shingo.
Wewe. Mbona mishavu imekuvimba kama vile unapuliza moto?
Na wewe dada yangu, macho amekutoka kama vile umebanwa na mlango. Shida nini? Alafu inavyoonekana nyinyi kikao chenu hichi mlikuwa mnaniteta. Haya, niambieni kuna tatizo gani?
Hivi wewe mwenda wazimu mmoja kati ya sisi hapa, nani akaye apoteze muda wake kukusema wewe? Kwa lipi kwanza? Mboga tu masaa 6 jamani, kweli?
Sasa dada, ukisema hivyo unakosea. Wewe unafikiri ujui kama mimi huko nilipotoka nimekumbwa na nini? Wewe unafikiri ukifika tu unachukua mboga unaondoka. Wewe hujui mimi nimekumbwa na nini? Unajua mimi nimekumbwa na nini huko?
Wewe ukumbwe na nini? Wenda wazimu tu uliokujaa kichwani cha kukukumba wewe nini? Wewe si mwanajeshi wewe, askari magereza, polisi.
Hivyo vitu vingine private, uaskari unaweka pembeni, wanajeshi unaweka pembeni. Tuachane na hayo mambo dada. Mimi tayari mboga nisharudi nayo hii hapa. Mboga hii hapa. Haya.
Hii. Na mkubwa. Sasa unaliona ile kubwa jinga? Haya maharage ni saa ngapi sasa?
We naye mishavu ile mkabandike maharage huko. Mishavu kama unapuliza moto, bichwa lile. Alafu wewe naye wewe.
Baba.
Yaani jamani, yaani wewe na kakako akili moja.
Haya dada, na mimi naenda ndani. Baki salama hapo nje. Naenda ndani. Haya dada, baki salama hapo nje.
Familia akili mbili, akili mbili, akili mbili. Familia akili mbili haiju.
Shoga yangu mambo?
Poa zoe.
Salama, kwema. Masuwa kuchoka huko mwenzangu. Vipi?
Wewe acha tu.
Hebu kaa chini kwanza tuongee, nataka kukuelewa.
Wadogo zangu, nimechoka na kelele zenu humu ndani. Pia isitoshi, nimechoka napopita barabarani kila siku mnazungumziwa nyinyi. Sasa leo nimeitisha hiki kikao, naombeni mnisikilize vizuri tena mnisikilize kwa makini. Mmoja wenu nimemtafutia mchumba.
Yaani kaka, katika siku ulizonifurahisha ni leo. Ni heri ulivyomtafutia udukunyema mwanaume aolewe.
Nisikilize wewe Mpelembe. Usimtaje Tukunyema tu. Wewe ndio nilokutafutia mchumba.
Hivi wewe kaka unajielewa kweli? Yaani siku zote mimi ndio maana wewe nakwambiaga wewe una akili. Aliyekwambia mimi nataka kuolewa nani? Yaani umekaa mwenyewe umerelax huko kwamba namtafutia Mpelembe mchumba. Wewe samahani, tuheshimiane sawa? Tuheshimiane kabisa. Mimi sihitaji kuolewa. Mimi nategemea madanga. Vipi tena kuolewa? Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Haya, ilo danga gani unanitafutia mimi?
Danga mume.
Ha, mume?
Wewe mdogo wangu una akili kweli? Na huyo mume mwenyewe anaitwa Duga.
Za kuadimika shoga yangu.
Mi nipo. Unajua tena namuuguza mama. Mama anaumwa bado.
Wewe usiniambie. Ni mkubwa bado anaumwa?
Bado anaumwa.
Na vipi kuhusu dawa? Ameshaanza kutumia?
Kuhusu kutumia dawa bado. Kama unavyoona, dada ndo bado anahangaika.
Jamani shoga yangu pole. Na vipi kuhusu huyo kaka yenu mkubwa? Yuko wapi?
Kuhusu kaka sijui. Yaani sijui atarudi lini.
Kwa kweli shoga yangu pole. Sawa, ndio ukubwa mama, pole. Ila ngoja naenda hapo kati mara moja na vitu nikachukue na wahi kidogo. Nikishatoka mzigo wako nitapitia nyumbani, nitaletea chochote kitu. Usiwe mnyonge bwana, sawa?
Sawa, karibu.
Haya, bye.
Mami. Yaani katika siku ambazo unanifurahisha ni leo. Wewe kakangu tuheshimiane. Sawa? Usitake kunipanda kichwani kabisa. Mimi sihitaji kuolewa. Yaani unakaa tu na kurupuka kurupuka eti niolewe. Wewe samahani.
Mpelembe. Mpelembe. Huyu mtoto yukoje?
Hey. Makubwa. Haya nayo akili mbili kakaangu kipenzi. Ushakusikia wapi mtu anatafuta mchumba?
Wewe, shika adabu yako na adabu ikushike. Umenielewa wewe? Alafu nyinyi watoto, kwa nini mnakuwa hivi? Nyinyi mtakuja kuniaibisha mimi hapa mtaani. Msiponiletea mimba, mtakuja kuniletea ukimwi.
Utajua mwenyewe.
Hawa wadogo zangu wamekumbwa na nini hawa? Kila siku kinaingia hichi kinatoka hichi. Mimi nimechoka kila siku bwana. Shida nini? Ah.
Familia akili mbili, akili mbili, akili mbili. Familia akili mbili, haijulikani mkubwa nani.
Tambo langu liko wapi mshamba?
Duga bwana, sinajua.
Wewe. Mimi naongea unacheka mshamba. Unajichekesha unaona kama mimi naimba taarabu, si ndio? Oh, sikiliza nikwambie kitu. Mimi naimba singeli minuno hapa. Si umeelewa? Tunaongea. Umeelewa? Tambo. Iko wapi?
Naam.
Naam.
Yaani kila muda linanishinda mimi.
Hapa nyumbani kwako. Kieulo, hapa ndo nyumbani. Ukisikia nyumbani ndo hapa. Nyumbani ni nyumbani. Karibu ukae chini kwenye mkeka, sawa? Ah, dada. Dada huyo anaolewa. Ngoja nivue viatu. Ah, tushafika yani. Tushafika nyumbani. Kieulo. Dada Mpelembe, habari yako dada yangu?
Salama.
Za tangu jana usiku. Manake jana usiku mimi dada nimetoka naelekea zangu kazini, nimekuacha wewe ukiwa bado umelala tena unakoroma dada yangu. Sasa nisikilize kitu kimoja. Leo dada nimekuja na furaha. Tena furaha iweje ndani ya moyo wangu, ndani ya mtima wa moyo wangu. Kila siku dadangu tulikuwa tunagombana. Oh, kakaangu, wewe sikuelewi, kakaangu sijui vipi, hujawahi hata siku moja kuniletea wifi yangu. Nikasema sawa, ipo siku Mungu ataniona na mimi mja wake. Sasa leo Mwenyezi Mungu ameniona mja wake. Dada, leo nimekuletea wifi yako, yani nimekuletea mama mjengo. Mimi baba mjengo, huyu ataitwa mama mjengo. Ina maana tutakuwa tunaishi naye humu humu ndani, ni wifi yako.
Naam ndo nini? We mshamba nini? Eh, au unaongea afu unanitikie naam? Watafuta ibilisi eh? Mshamba nini? Yaani naongea afu cheka cheka.
Yala we.
Njoo. Tuli njoo hapa mshamba eh. Tambo liko wapi? Eh? Tatua basi.
Yala. Pepe.
Dada samani, simama kidogo.
Ah, kanini asimame wifi yako?
Ha? Tunaanza kupangiana sasa. Zunguka kidogo. Kaka, yaani kuzunguka kwako kote umeona huyu mwanamke ndo anakufaa.
Ah, nisikilize. Usichokijua sawa sawa na usikuagiza. Tena usikuagiza mnene. Mimi nimeamua nichukue mwanamke kipotabo kama huyu, mwanamke mweupe. Sitaki kuchukua mwanamke mweusi fi kama vile mafuta ya bunduki au chungu. Ukimchukua mwanamke mweusi usiku unapata shida kwenye kuwasha taa dadangu, amuonani. Lakini mwanamke mzuri kama huyu usiku haina haja ya kuwasha taa, yani chenyewe kinajiwasha. Kiukweli huyu ndio efi yako. Mimi nimeamua niweke vitu vyangu wazi, sio kama wewe dadangu unatoka usiku unaacha mlango wazi unaenda kwa mashemeji. Lakini mimi nimeamua nije kuweka wazi, huyu ndio efi yako. Kuanzia leo huyu ni mama mjengo. Utake usitake nitamuoa kama vile 20% alivyoimba. Ukutaka utamuoa, mtaka utamuoa. Sasa wewe sio mzazi, wewe ni dadangu.
Haya, wifi, karibu, jisikie huko nyumbani eh. Hii ndo familia ya akili mbili. Kama ulikuwa unaisikia huko mtaani, familia ya akili mbili, familia ya akili mbili, hii ndo familia ya akili mbili, yaani nusu kasoro robo.
Wewe mbona utambulisho wako ni mdogo, utambulisho wako ni mfupi? Kwa nini usimwambie? Je, anamjua akili mbili ndo nani?
Wifi yangu karibu, jisikie uko nyumbani.
Basi sawa. Sasa nisikilize. Mimi naingia ndani na wifi yako. Tabia yako ya kupita pita madirishani, unajifanya kama unaenda kumwaga maji, kumbe unakuja kusikiliza milio. Ukome. Sipendi tabia hiyo. Sawa? Tuache mimi na wifi yako ndani tujivinjari. Sauti ya kinanda iite juu ya kitanda. Sawa? Twende ndani baby tukapumzike. Twende ndani haya. Chukua viatu twende. Mpelembe, ndio nishakwambia hizo tabia zako za ajabu uziache. Usipite pite kule madirishani. Umeelewa? Ndio nishakwambia na tabia zako za kutoroka toroka usiku, wenzako nimeamua niweke wazi mahusiano yangu, mapenzi yangu. Wewe unatoroka toroka usiku, wewe toroka tu. Kazi yako usitoroke huyo.
Kazi ya kufanya washakosa, wamebaki kusemana. Kila siku kwa ndondocha maugomvi wanagombana. Akili mbili yao haziwatoshi zao, akili mbili yao haziwatoshi zao.